A book is for the mind what an exercise is for the body, kwamba kitabu ni kwa ajili ya akili sawa sawa kama ilivyo mazoezi kwa mwili. Kwa hiyo kama unafikiria kwenda gym na kutengeneza muscles vizuri, kumbe unaweza pia ukaimarisha akili yako kwa kusoma vitabu. Yeah, so karibu sana kwenye Success Path Network. Today I want to talk about books. Nina vitabu kadhaa hapa. Hii ni tusome pamoja, so nitasoma kimoja kati ya vitabu hivi. Karibu. Yeah, we are back. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path Network, each one teach one. Sasa leo kwenye tusome pamoja nina kitabu kimoja ambacho nitakipitia. Naomba nikupe hizi titles kidogo hapa. Cha kwanza ambacho watu wengi wamekirequest sana, ambacho of course kinaendelea kununuliwa sana na watu wengi wamekuwa wakiulizia, ni elimu ya msingi ya fedha, Basic Financial Education, kitabu kilichoandikwa na Dr. Makirita Amani. This book right here kimekuwa kikiendelea kuuliziwa sana, tutakipitia pia. Na nina kitabu kipya kabisa kutoka kwa mama yetu Leticia. Kuna mama anaitwa Mama Leticia Nchwali, ameandika kitabu chake ambacho kinahusiana na masuala ya ndoa. Yaani unaona hivi hii ribbon, hii kitabu ni kwamba nilitakiwa niende katika uzinduzi, bahati mbaya nilikuwa na safari, sikwenda. Kwa hiyo nikatunziwa kitabu changu kwa sababu vitabu vyote vya watu walifika kwenye uzinduzi vilikuwa vimefungwa hii ribbon. Kwa hiyo nitakifungua siku ambayo nitakireview kidogo. Kinaitwa The Choices, kinaitwa Married Life, yani maisha ya ndoa. Be positive and committed to your marriage for endless joy and happiness. Hamna kitu kizuri kama mtu ambaye yupo kwenye kitu fulani kwa miaka mingi afu akaamua kuandika kitabu kuhusu kitu hicho. Sawa. Kwa mama yetu atakuwa ametueleza historia kubwa sana. Huyu ni mama yake speaker mwenzetu anaitwa Alice Nchwali. Yeah, kwa hiyo tutakiongelea pia wakati mwingine. Kitabu kingine kiko mkononi hapa ni moja kati ya vitabu vipya toka kwa Dr. Makirita Amani. Kwa wale ambao wamesoma elimu ya msingi ya fedha watakuwa wanajua uandishi wa Makirita, lakini pia kama umesoma biashara ndani ya ajira na vingine vingi sana. Lakini hivi hapa nina vitabu vipya viwili toka kwa Dr. Makirita Amani. Na hiki hapa kinaitwa Una Nguvu ya Kutenda Miujiza. Wewe una nguvu ya kutenda miujiza. Yes. Tambua uwezo wako mkubwa kiakili na mwili na jinsi ya kutumia kutenda miujiza. Sawa. Kimeandikwa na kocha Dr. Makirita Amani. Tutakipitia pia. Ambacho nitakipitia leo ni kitabu hiki kinaitwa Elimu ya Msingi ya Biashara cha Dr. Makirita Amani pia, jinsi ya kuanza na kukuza biashara yenye mafanikio makubwa. Lakini na kitabu kingine ambacho ni cha dada yetu anaitwa Selina Conrad. Hiki kitabu kinaitwa Safari Kufikia Shauku Yangu. Ni kitabu kizuri sana, nimekisoma na kukimaliza. Kwa hiyo nimeona pia tutakipitia pia, kwa sababu nataka tupeane idadi kubwa sana ya vitabu. Unajua watu wengi wamekuwa wakiandika vitabu, brother nataka nianze kusoma huu mwaka, nataka nisome haya. Kuna vitabu vingi sana vya kusoma. Kwa hiyo kazi kwako, sawa. Mimi nitakuwa na tutapitia kitabu, tutakuwa tunapitia chapter kidogo kidogo, alafu nakupa pia namna ya kuvipata. Kwa hiyo utakuwa unawasiliana sisi, timu yangu ita kufikishia kitabu ambapo wewe unahitaji. So leo hii nataka tuongelee kitabu kinaitwa Elimu ya Msingi ya Biashara. Elimu ya Msingi ya Biashara, jinsi ya kuanza na kukuza biashara yenye mafanikio makubwa. Kocha Dr. Makirita Amani. Sawa sawa. Kwa wasiomfahamu Dr. Makirita Amani, ngoja tuanzie hapa nyuma kidogo kuhusu mwandishi. Ni daktari wa binadamu, kocha wa mafanikio, mwandishi na mjasiriamali. Ni mwandishi na mwendeshaji wa mitandao miwili inayotoa makala za kufundisha na kuhamasisha. Mitandao hiyo ni Amka Mtanzania na Kisima cha Maarifa. Yeah. Dr. Makirita Amani anaishi kusudi la maisha yake ambalo ni kuwawezesha watu kuwa na maisha bora kupitia kazi anazozifanya. Unaweza kusoma makala au kupata taarifa za vitabu vya Dr. Makirita kwa kutembelea mitandao hii kila siku: www.amkatanzania.com pamoja na www.kisimachamaarifa.co.tz. Unaweza kuwasiliana na Dr. Makirita Amani kwa ushauri na mafunzo kwa njia za simu. Itakuwepo kwenye description pamoja na email address ambayo ni makirita@kisimachamaarifa.co.tz. Ni kitabu kizuri sana kwa wale watu ambao wanakuwa wanafikiria kuanzisha biashara. Kwa hiyo kama wewe unafikiria kuanzisha biashara, my friend, this is it. Jinsi ya kuanza na kukuza biashara yenye mafanikio.
Ujumbe mfupi hapa anasema kitabu hiki kiende kwa watu wote wanaofanya biashara au wanapanga kuingia kwenye biashara na wana kiu kubwa ya kufikia mafanikio kupitia biashara hizo. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wao, basi hiki kitabu chako kabisa, yani kabisa kabisa. Tupitie yaliyomo kidogo. Utangulizi, huu ni wakati mzuri wa wewe kuwa kwenye biashara, unaweza kufanikiwa kwenye biashara, mambo tofauti utakayojifunza kwenye kitabu hiki. Hiyo yote ni katika utangulizi, lakini kuna sura ya kwanza ambayo inaongelea wazo la biashara, sura ya pili inaongelea mchanganuo wa biashara, sura ya tatu itaongelea mtaji na vyanzo vyake, sura ya nne inaongelea urasimishaji wa biashara, sura ya tano inaongelea thamani ya biashara yako, sura ya sita ni masoko na uuzaji, sura ya saba mzunguko wa fedha, sura ya nane huduma kwa wateja, sura ya tisa changamoto za biashara, ya 10 inasema mafanikio ya biashara yako, ya 11 inasema maswali yaliyoulizwa na wasomaji na majibu yake, kuna hitimisho, huduma za kocha Makirita Amani na mengine mengi yanaendelea huko chini, sawa? Kwa hiyo kuna utangulizi hapo, huo sitausoma. Kwa hiyo labda tuangalie kitu gani kimoja nichague ambacho sisi tukipitie leo kwa haraka ili tuweze sasa kuanza kupata flavor, kitu fulani kutoka kwenye kitabu hiki, sawa sawa. Kuna mzunguko wa fedha, huduma kwa wateja, changamoto za biashara, kitu ambacho utabenefit, utapata kitu fulani leo, lakini ukikipata kitabu utapata mengi zaidi. Tusome mtaji na vyanzo vyake, ukurasa wa 50. So tusome hii. Mtaji ni moja ya mahitaji muhimu sana ili uweze kuanza biashara. Unahitaji mtaji kuanza na kukuza biashara ili iweze kukuletea mafanikio makubwa. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kitu pekee ambacho kinawazuia kuingia kwenye biashara ni kukosa mtaji. Ila unapowauliza ni biashara gani ambayo wanataka kufanya, watakwambia hawajajua bado. Ukiwauliza ni mtaji kiasi gani wanataka, watakwambia labda kiasi fulani kinatosha kuanza. Ukiuliza zaidi watakwenda kutumiaje kiasi hicho, wanakosa jibu. Yaani kwamba ukiuliza zaidi kwamba watakwenda kutumiaje kiasi ambacho watataja, wanakosa majibu. Sikiliza kwa makini sana, kwa sababu huenda ni wewe. Na ni wengi sana, mimi ushahidi nao kwenye simu yangu wananitumia messages kibao kwamba brother, nataka kuanzisha biashara, nimepata mtaji kiasi fulani lakini sijui nifanye biashara gani, au ninahitaji mtaji fulani hivi na hivi na hivi. So hebu sikiliza, nasoma chapter ambayo inaitwa mtaji na vyanzo vyake. Ni kwa sababu hii nashawishika kwamba kinachowazuia watu wengi kuingia kwenye biashara sio ukosefu wa mtaji, kwa sababu ni vigumu sana kupata mtaji kama hujui ni biashara gani unafanya au ni biashara gani utafanya na ni mtaji kiasi gani unahitaji ili kuanza na utautumiaje. Ukosefu wa mtaji watu wamekuwa wanatumia kama sababu ya kuficha tatizo ambalo ni kubwa zaidi ya kushindwa kutafiti na kupanga biashara ya aina gani mtu anataka kufanya. Ni muhimu wewe kujua ni biashara aina gani unataka kufanya na unahitaji mtaji kiasi gani ili kuanza na mtaji huo na utautumiaje pia. Mambo mangapi hayo? Matatu. Jambo la kwanza unatakiwa kufahamu ni kwamba biashara gani unataka kufanya. Jambo la pili, mtaji kiasi gani unahitaji, na jambo la tatu, utautumiaje huo mtaji au kiasi hicho cha fedha utakachotaja au utakachoandika hapo mbele. Sawa? Tuendelee kufuatilia dokta anamaanisha nini. Dokta anaendeleaje na story yake. Kama tayari upo kwenye biashara, ni muhimu pia kujua ni eneo gani la biashara yako linahitaji kukua zaidi na hivyo kuhitaji kuongezewa mtaji. Kushindwa kujua maeneo muhimu ambayo yatafaidika na ongezeko la mtaji ni chanzo kikubwa cha biashara nyingi kupata hasara, licha ya mtaji mwingi kuongezwa kwenye biashara hizo. Wewe ulifahamu hilo? Watu wengi wanafikiri mtaji wa kuanzia biashara au kukuzia biashara ni fedha peke yake. Ndio maana watu wanaposema hawana mtaji wanamaanisha hawana fedha. Ila kuna vitu vingi ambavyo wanaweza kuvitumia kama mtaji wa wao kuanza au kukuza biashara zao. Kwenye sura hii tutaona aina tofauti za mitaji na pia tutaona mtaji wa fedha na njia za kuupata na kuangalia njia bora ya kupata mtaji wa kuanza biashara na kuendeleza biashara. Aina za mtaji unaohitaji kwenye biashara. Nani anafahamu aina? Tulia, twende. Na dokta anasema kama tulivyoona awali, watu wengi hufikiri mtaji pekee wanaohitaji ili kuweza kuanza na kukuza biashara zao ni mtaji wa fedha. Mtaji wa biashara sio fedha tu. Fedha ni sehemu ndogo na muhimu ya mtaji unaohitajika ili uweze kuanza na kufanikiwa kwenye biashara.
Kuwa na fedha peke yake na ukakosa mitaji mingine, huwezi kabisa kuanza na kufanikiwa kwenye biashara. Na hata kama huna fedha ila ukawa na hii mitaji mingine, unaweza kuitumia vizuri na ukaanza biashara na baadaye ikakuletea mtaji wa fedha ambao utakuwezesha kukuza biashara yako zaidi. Kuna aina tano za mitaji unazohitaji ili uweze kuanzisha na kufanikiwa kwenye biashara ya aina yoyote unayotaka kufanya au unayoifanya kwa sasa. Kwa kujua aina hizi, utaweza kuzitumia vizuri ili kuleta mabadiliko makubwa kwenye biashara yako. Hapa tutajadili aina tano za mitaji. Moja, mtaji wa asili. Huu ni mtaji ambao unatokana na mali asili zinazopatikana kwenye uso wa dunia. Mali hizi zinaweza kuwa nishati kama mafuta na gesi, zinaweza kuwa viumbe hai kama mimea na wanyama, na pia zinaweza kuwa ardhi na vitu vingine vyenye thamani kama madini. Kwa kuwa na mtaji huu na kujua jinsi ya kuutumia, kutakuwezesha kuanza na kufanikiwa kwenye biashara. Kwa mfano, nchi ya Tanzania ina maliasili nyingi sana ambazo zinawezesha biashara kuweza kufanyika. Japo maliasili nyingi zitahitaji mtu uwe na fedha kwanza ndio uweze kuzifanyia kazi, kama mafuta, madini au hata gesi, bado sio lazima uwe na fedha hizo mfukoni mwako. Unaweza kutumia maliasili hizi kama dhamana ya wewe kupata mkopo wa fedha utakaokuwezesha kufanyia kazi rasilimali hizo na kukuza biashara. Kilimo na ufugaji ni biashara ambazo zinategemea aina hii ya mtaji. Tunaangalia aina tano za mtaji. Ya kwanza tumesema ni mtaji wa asili. Aina ya pili ni mtaji wa watu. Sikiza kwa makini. Watu ni mtaji muhimu unaohitaji kwenye kuanza hata kukuza biashara yako. Biashara yako inahitaji watu mbalimbali ili iweze kukua. Na watu hawa ni lazima wawe na afya nzuri, wawe na ujuzi na wawe wamehamasika ili waweze kufanya biashara na wewe au kukusaidia wewe kwenye biashara yako. Unaweza kutumia mtaji wa watu kuanzia biashara. Unaweza kutumia mtaji wa watu kuanzia biashara hata kama huna fedha ya kuanzia. Kwa kuwa na watu ambao wanakuamini kwa kitu fulani unachofanya ambacho kitatatua matatizo yao, wanaweza kukulipa kwa suluhisho unalowapatia. Kikubwa hapa ni kukuza mtaji huu wa watu na wao kuwa tayari kukupa fedha kwa bidhaa au huduma ambazo huenda unazitengeneza, au huduma ambazo huenda unazitengeneza kwa ujuzi wako mwenyewe au ubunifu wako mwenyewe. Aina ya tatu ya mtaji ni mtaji wa jamii. Kuanza na kukuza biashara kunategemea sana ushirikiano wa watu mbalimbali. Ndio maana jamii inayokuzunguka kwenye biashara ni mtaji muhimu sana kwako. Jamii hii inaundwa na taasisi mbalimbali zinazohusiana na biashara unayofanya, vyama mbalimbali vya kibiashara, ushirikiano wa kibiashara unaweza kufanya na watu wengine, biashara nyingine zinazokuzunguka na hata familia na jamii ya watu wanaokuzunguka pia. Huu ni mtaji muhimu katika kuanza na kukuza biashara. Kuna watu wamekuwa wakitumia mtaji wa kijamii kuanza na kukuza biashara zao hata kama hawana fedha za kuanzia. Hapa watu wanaweza kuomba mikopo benki, wanaweza kuwa na vikundi vya kuweka na kukopa fedha kwenye jamii, wanaweza kutumia biashara zilizopo kupata mali na kufanya biashara kisha kulipa baadaye. Mtaji wa kijamii unakuhitaji wewe kuwa unaaminika kwenye jamii husika. Unaaminika? Anza kutengeneza mazingira ya kuaminika. Kuna somo nitaleta kwamba unawezaje kutengeneza mazingira ya kuaminika na kuanza kuaminika. Aina ya nne ya mtaji, kumbuka tumesema aina tano za mtaji na ndipo nitapoishia leo. Aina ya nne ya mtaji ni mtaji wa uzalishaji. Huu ni mtaji unaohusisha bidhaa zinazozalishwa na mali mbalimbali mtu anazohitaji kuwa nazo ili kuweza kufanikiwa kwenye biashara. Vifaa mbalimbali vitakavyohitajika kwenye uzalishaji na hata biashara, majengo yatakayotumika kwenye biashara, mashine zitakazotumika na mali nyingine muhimu vinaingia kwenye mtaji huu. Unaweza kutumia mtaji huu kuanza biashara hata kama huna fedha za kufanya hivyo. Kwa mfano, unaweza kutumia sehemu ya nyumba yako au nyumba yenu kwa kuwa sehemu ya kufanyia biashara. Kama huna fedha za kutosha kwenda kupanga eneo la biashara, unaweza kuwa na gari ambayo huna matumizi makubwa nayo na hivyo kuibadili matumizi na ikawa gari ya biashara. Kuna aina nyingi za mtaji huu ambazo unaweza kuwa nazo na ukizitumia vizuri utaweza kuanza na kukuza biashara yako kwa kutumia mtaji huo. Aina ya tano na ya mwisho ya mtaji wa biashara ni mtaji wa fedha. Sasa ule ambao wengi huwa wanaufikiria kwamba hatuna mtaji, sina mtaji, nitawezaje kuanza biashara? Kwa nini? Wakimaanisha hawana fedha. Kumbe upo katika listi ya mwisho kabisa. Sikiliza. Huu ndio mtaji watu wengi wamekuwa wakiuangalia.
Hii ni kwa sababu mtaji huu ndio unaowezesha aina nyingine nne za mitaji kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye biashara. Mtaji huu ni muhimu sana, ila hauwezi kufanya kazi wenyewe. Fedha kama fedha haina thamani yoyote kama hutakuwa na hiyo mitaji mingine. Fedha ni muhimu kwenye uzalishaji na ukuzaji wa biashara yako, lakini sio kweli kwamba ukikosa fedha basi huwezi kuanza au kufanikiwa kwenye biashara. Unaweza kutumia hiyo mitaji mingine kuanza biashara na ukaanza kutengeneza fedha ambayo utaitumia tena na tena kwenye biashara hiyo na ikaendelea kukua zaidi. Usiache kuingia kwenye biashara au kukuza biashara yako eti kwa sababu tu huna fedha. Anza kuangalia aina hizo nyingine nne za mitaji ambazo unaweza kuwa nazo na uone unawezaje kuzifanyia kazi kwenye biashara yako. Tunaishi kwenye dunia ambayo karibu kila kitu kina thamani kubwa. Angalia thamani ya kila kitu ulichonacho na kila mahusiano ulionayo na jinsi unavyoweza kutumia vitu hivyo katika biashara yako. Unatumiaje watu wanaokuzunguka, familia yako, marafiki na watu wote unaowajua? Mtaji wa biashara sio fedha tu. Kuna mali asili, kuna watu, kuna jamii na kuna uzalishaji na mali. Vitu hivi vitano vina mchango mkubwa na tofauti. Vitu hivi vitano vina mchango tofauti wa mtaji na unaweza kutumia baadhi kuanza biashara hata kama huna mtaji wa fedha. Tunaweka kituo hapo leo. Okay? Tumesoma hiyo sehemu. Sehemu iliyokuwa inafuatia hapa ni mtaji wa fedha na vyanzo vyake. Kwa hiyo hiyo labda nitaisoma siku nyingine. So kwa leo naishia hapa. Na naamini kwamba kuna kitu kikubwa sana utakuwa umepata. Kitabu kinaitwa Elimu ya Msingi ya Biashara. Kama unavyoona cover lake kwenye screen. Jinsi ya kuanza na kukuza biashara yenye mafanikio makubwa. Dr. Makirita ameongelea vitu vingi sana humu ndani kuhusiana na namna gani unaweza kuanza biashara. Na nafikiri hiyo pati ya mtaji na nini, mtaji wa fedha na mitaji mingine ambayo imetajwa ni vitu ambavyo vinaumiza vichwa vya watu wengi sana, especially inapokuja kwamba wanataka waingie sasa kwenye biashara. Nafikiri kitabu hiki kinakuletea majibu moja kwa moja wewe ambaye hasa unataka kuingia kwenye biashara. Lakini hata kama hujafikiria kuanza biashara, tafadhali soma hiki kitabu, kwa sababu kinaweza kukuamsha na kukufungulia mlango fulani ukaona kwamba kumbe hata mimi naweza kufanya kitu fulani. Of course, kwa mfano maisha tunayoishi sasa hivi ni muhimu sana watu kuwa na biashara, kwa sababu yani kiuchumi kama ufanyi biashara inaweza ikawa ngumu sana. Kama hata unategemea tu labda mtaji, I mean unategemea labda mshahara peke yake, kama unafanya kazi labda unalipwa kila mwisho wa mwezi. Tunafahamu mshahara huwa ukutani mwisho wa mwezi na mwisho wa mwezi, kwamba ukilipwa hii tarehe 30, fedha hiyo hauwezi ukaitumia mpaka tarehe 30 ijayo pale utakapokuja kupata hela nyingine. Inaisha huko katikati na mambo mengi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kufanya biashara, wajitahidi kuingia kwenye biashara halali, biashara nzuri ambazo zitakuwa salama kabisa kwao, watafanya vizuri sana. Kitabu kinauzwa shilingi 20,000. Namba ziko chini kwenye mawasiliano kwa wale ambao utakihitaji. Ni kitabu kizuri sana. Kina linki moja kwa moja na kitabu kingine tena ambacho kipo cha biashara ndani ya ajira. Kwa wale watu ambao wameajiriwa watapenda kujua namna gani unaweza kuchezesha muda wako vizuri, ukafanya kazi za ofisini au ukafanya kazi za kwenye shughuli yako, na pia ukaweza kujiajiri mwenyewe at the same time, yani katika wakati huo huo. Tunaweza kuwasiliana pia. Kumbuka vingine vilivyopo ni Una Nguvu ya Kutenda Miujiza pamoja na Elimu ya Msingi ya Fedha, kitabu ambacho kinatoa elimu kwa upana sana, ufahamu kwa upana sana juu ya namna gani unaweza kucontrol fedha, unaweza kutunza fedha, unaweza ukatumia fedha ili ikakufaa, ikakusaidia. There is this quote that says, if you save the money, the money will save you. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ukiitunza fedha, fedha itakutunza wewe. Kwa hiyo fanya hivyo. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Tusome pamoja, tunaishia hapa kwa leo. Tumesoma kitabu cha Elimu ya Msingi ya Biashara. Next time nitaendelea na sehemu nyingine tena kukuonyesha tu sehemu ambayo ni utamu sana na madini yaliyoko katika kitabu hiki, ili wewe uhakikishe kwamba unakipata kwa shilingi 20,000 tu, pesa ndogo sana kwa kitu kilichomo humu ndani. Bye bye.